Sote tunajua kwamba kwa sasa hivi muziki wa kizazi kipya umekuwa biashara kubwa. Muziki umekuwa biashara kubwa, unaingiza pesa nyingi sana. Wasanii ambao wako serious na muziki, wasanii ambao wanawekeza kwenye muziki wanapata pesa nyingi sana na wanatajirika na wanakuwa na maisha mazuri sana. Na tumekuwa na mifano mingi sana Tanzania hapa, lakini pia tumekuwa na mifano mingi sana East Africa. Tumekuwa pia na mifano mingi sana Afrika pamoja na duniani kiujumla wake. Duniani huku labda pengine Marekani na Ulaya si kitu kigeni wala si kitu cha kushangaza kwa mwanamuziki kuwa tajiri, si ndio? Kwa sababu kihistoria tumeona ni nchi ambazo of course zimetengeneza miundombinu ya kimuziki kwa muda mrefu sana, na muziki umekuwa biashara kubwa, umetajirisha wasanii, umetajirisha wanamuziki muda mrefu sana, miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha kushangaza sana kwa wenzetu, lakini labda pengine kwa Afrika, kwa East Africa na Tanzania kidogo kama kimekuwa ni kitu kipya, kwa sababu ndio kwanza sasa hivi tunatengeneza miundombinu ya kuwafanya wasanii wawe matajiri, ya kufanya muziki uwe biashara kubwa. Tumeona wasanii wengi Afrika wakiishi maisha makubwa South Africa, Nigeria, Ghana pamoja na kwingineko, lakini pia tumeona East Africa, tumeona Uganda, tumeona Kenya, tumeona na Tanzania pia. Burna Boy. Burna Boy ni msanii ambaye kwa miaka miwili hii anatajwa kama msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana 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 kutoka Afrika. Msanii ambaye muziki wake umekwenda mbali, msanii ambaye kihistoria pengine unaweza ukaumia sana ukisikia historia yake, kwa sababu mwaka 2015 Burna Boy alipata nafasi ya kuposti kwenye Instagram account yake kuwashukuru mashabiki wachache aliokuwa nao, lakini pia kutoa tangazo ambalo kama lilishtusha watu wengi sana. Alitangaza kuacha muziki kwa sababu labda pengine aliona nguvu ambayo alikuwa anaiweka kwenye muziki wake ni tofauti na kile ambacho alikuwa anakipata. Ama like, alikuwa anaweka nguvu nyingi sana katika muziki wake, lakini watu kama walikuwa wanamchukulia poa, watu kama walikuwa hawampokei na kumpa support ile ambayo pengine alikuwa anadhani pengine anastahili kuipata. Leo Burna Boy ni msanii mwingine tofauti, ni msanii mkubwa zaidi Afrika sasa. Kwa mwaka huu anaweza kutajwa kama msanii ambaye amekwenda mbali zaidi, amefanya kazi kubwa zaidi, japo huwezi kuacha kutaja majina ya wasanii wengine kama Wizkid pengine ama Davido pamoja na artist wengine wa hapa na pale. Matokeo ya nguvu kubwa ambayo Burna Boy amekuwa akiweka katika muziki wake yameonekana kimuziki, lakini pia yameonekana kimaisha, si ndio? Msanii kama Diamond Platnumz ni msanii ambaye haipingiki kwamba anaishi maisha mazuri sana na ni mmoja kati ya wasanii matajiri zaidi Afrika. Yes. Amewekeza katika biashara nyingi na tayari imeshaanza kuonekana namna ambavyo biashara hizo zina return yake, yani pesa ambazo hizo biashara zinamuingizia pamoja na issue kama hizo. Interview ya Diamond Platnumz ya mwaka 2016 ambayo alifanya na Ayo TV na Millard Ayo, alizungumzia gari aina ya Rolls Royce kama dream car yake, kama gari ambayo ana ndoto ya kuimiliki, na pia kuahidi kwamba mwaka ule 2016 hauwezi kuisha bila yeye kuimiliki gari ile. Though mpaka sasa hivi hatujaona Diamond Platnumz akimiliki gari aina hiyo, lakini tunadhani, mimi binafsi naona ni kwa nini Diamond Platnumz mpaka leo hajashindwa kumiliki gari ya aina hiyo. Sio kwamba hana uwezo, no, uwezo anao, lakini pengine katika miaka hii mitatu Diamond Platnumz amekuwa akiwekeza zaidi katika biashara zingine. Amekuwa ni mwekezaji mkubwa, mmoja kati ya wawekezaji wakubwa Tanzania hapa. Amejaribu kuweka akili yake katika biashara zaidi, kuweka misingi mingine pembeni, ili pengine hata muziki kesho na kesho kutwa usipokuwepo, basi aweze kuendelea kuishi na aweze kuendelea kuwa na maisha mazuri. Hiyo imekuwa tofauti kidogo kwa msanii kama Burna Boy. Kwa nini imekuwa tofauti? Imekuwa tofauti kwa sababu wiki moja iliyopita Burna Boy alitangaza, ama kuna habari ambazo zilipostiwa sana katika mitandao mingi kuhusiana na Burna Boy kununua gari aina ya Ferrari mpya ya mwaka 2019. Kwa hiyo Akawa ni moja kati ya wasanii wachache Afrika ambao wanamiliki gari hilo lenye thamani kubwa. Lakini naona Burna Boy sasa ameona mwaka usiishe bila kutimiza ndoto ya wasanii wengi akiwemo Diamond Platnumz kwa kununua gari aina ya Rolls Royce, eh? Kununua gari aina ya Rolls Royce ambayo inasemekana kwamba ndo gari yenye thamani zaidi duniani kwa sasa. Burna Boy amepost video hii kwenye IG account yake ikionyesha Rolls Royce mpya ambayo inasemekana thamani yake ni zaidi ya dola 360,000. Ukijaribu kupiga kwa hela ya kibongo ni zaidi ya shilingi milioni kama 800 hivi. Kwa hiyo Burna Boy amechana wallet na ameweza kununua dream car yake. Na sio dream car yake tu, hii ni dream car ya artist wengi sana wa Afrika akiwemo Diamond Platnumz kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni. Ni Rolls Royce nyekundu, na video hii inaonyesha namna ambavyo alikuwa anaijaribu gari hiyo kwa mara ya kwanza, kuingia, kuwasha na kufanya vitu vya hapa na pale. Na labda pengine tunaweza tukasema kwamba big up sana kwa Burna Boy kwa sababu ametimiza moja kati ya ndoto zake. Kwa Diamond Platnumz tunaamini hajashindwa kumiliki gari hii wala hajashindwa kununua gari hii kwa sababu kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, kwa miaka hii mitatu ameonekana akiwekeza zaidi katika biashara zingine, akiweka nguvu kubwa sana kwenye media house yake Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, lakini pia akijaribu kuona namna ambavyo anaweza kuwekeza katika mambo mengine Wasafi kama record label, lakini pia kwenye biashara zingine za hapa na pale. Tunaamini ipo siku Diamond Platnumz atatutoa kimasomaso kwa sababu thamani ya msanii wakati mwingine inakuzwa na vitu anavyomiliki, gari anayoendesha ama magari ambayo yuko nayo, ama magari ambayo anamiliki pamoja na mali zingine za hapa na pale ambazo anazimiliki. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel hii Showtime Updates. Endelea kucomment kwa chochote kile ambacho labda pengine unadhani ni sawa kucomment hapo, we comment hapo. Mimi nikipata nafasi nitakujibu vizuri, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao pengine unadhani story hii inawafaa sana.